Karibu mtazamaji, ni kujuza ripoti zinazosambazwa mitandaoni ya kijamii, habari za kuhuzunisha hata ingawa kwa wengine ni ripoti za kupendeza. Lakini kabla ya hayo mtazamaji, ningependa ujiulize ni kwa nini serikali hukopa pesa, ni kwa nini serikali huchelewesha kutuma pesa za ufadhili katika maidara zao tofauti iwapo wako na uwezo wa kuzichapisha. Benki Kuu ya Kenya ambayo imetukwa jukumu na katiba ya Kenya ya kuhakikisha utulivu wa kifedha na usambazaji wa sarafu, endapo itachapisha pesa kinyume na mikakati iliyowekwa, hii italeta upungufu wa thamani ya pesa na mwishowe kusababisha mfumuko wa bei za bidhaa. Naam, tukirejelea ripoti za hapo awali ni kuwa kwa mara ingine Rais Ruto amehusishwa kwa kuongoza na kushuhudia uchapishaji wa pesa kinyume na sheria. Mwaka jana, wakili na mwanaharakati Miguna Miguna alikuwa na haya ya kusema.
William Ruto, after graduating from the University of Nairobi, instead of looking for work and working honestly, joined KANU, forgot about his Christian upbringing, forgot about his peasant background. He joined KANU and became one of the most vicious KANU youth wingers. He, with Jirongo, started brutalizing Kenyans, started spreading propaganda as the main language of the ruling party, started looting the economy, plundering the economy, destroying the economy. Ruto presided over the printing of fake money so that they could rig the elections of 1992. That is why Jirongo was called 500 shillings note, because that's the first time the 500 shilling note was introduced in Kenya. Within a few years, as one of the linchpins of Moi's dictatorship, Ruto became extremely wealthy, courtesy of grabbed public land, courtesy of grabbed public assets, courtesy of a serial of frauds. Ruto now is perhaps among the top 20 wealthiest Kenyans.
Kwa mujibu wa chapisho kwenye kurasa yake ya Facebook, naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala kwa kunukuu amechapisha na kusema, "The government has printed money and it is illegally circulating. It is guised as empowerment program. This will have a devastating effect on our economy." Ripoti ambazo zimekuwa zikisambazwa mitandaoni ya kijamii hasa kupitia kurasa za Facebook na kurasa za Twitter zake naibu rais Kithure Kindiki ni kuhusiana na jinsi serikali imejitolea kuwezesha wafanya biashara na mashirika ya mikopo kwa kuwapa mamilioni ya pesa. Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanadai ya kwamba huu ni mkakati wa kuzuria serikali sifa na kama mkakati wa kushinda tena nyoyo za wafanya biashara hawa ili waweze kuunga serikali mkono. Wengine pia wanadai ya kwamba ni jinsi ya kupunguza joto la kisiasa iliyopo kwa kuwa kumekuwa na malalamishi ya kwamba kumekuwa na ukosefu wa pesa katika uchumi wa Kenya. Madai ya Cleophas Malala ni tofauti na maoni ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa kwa kuwa anadai hii yote inakusudia kuficha ukweli wa kwamba serikali imechapisha pesa kinyume na sheria. Ni pesa ambazo zinasambazwa kupitia Empowerment Program chini ya uongozi wake naibu rais Kithure Kindiki, na kulingana na madai yake Cleophas Malala ni pesa ambazo mwishowe zitakuwa na athari ya kiuchumi kama nilivyokuelezea mwanzoni mwa chapisho letu. Na mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na madai yake Cleophas Malala na yale yake wakili na mwanaharakati Miguna Miguna? Kindly remember to hit subscribe button, like and share. Hapa ni Neo Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.